Wewe una madhara, ziko dalili. Na hapa katika karatasi yangu hii kuna dalili takribani 67. Ukijiona una dalili hizi, wewe ni muhanga na dua hii inakuhusu. Tena ni dua ya bure, haihitaji hata shilingi 10 yako. Ni wewe tu kuhudhuria katika dua hii, utaona maajabu ya Mungu tunayokwenda kuyafanya. Dalili ya kwanza, mtu aliyeshikwa na kamba au vifungo vya majini wachafu ni ndoto ya kuota anafanya mapenzi. Dalili ya pili ni kuwa na mimba. Dalili ya tatu ni ndoto ya kunyonyesha. Dalili ya nne ni ndoto ya kujifungua mtoto au mnyama, yani mtoto wa mtu au mnyama. Dalili ya tano ni kuota unafunga ndoa. Dalili ya sita ni kuota nyoka au kuota simba au kuota mbwa au kuota ng'ombe au kuota paka. Dalili ya saba ni kuota unapigana na viumbe ama watu wa namna fulani. Dalili ya nane ni ndoto ya kupaa angani. Dalili ya sita ni kuota umo ndani ya maji au uko pembezoni mwa maji. Dalili ya 10 ni ndoto ya kuota vichuguu ama vibanda au kuota unafanya matibabu. Dalili ya 11 ni ndoto ya kuota watu waliokufa, ima unazungumza nao au wanakuita na kadhalika. Dalili ya 12 ni kuwa na hasira mara kwa mara. Dalili ya 13 ni kumchukia mume au mke. Dalili ya 14 ni kuilichukia tendo la ndoa. Dalili ya 15 ni kugombana na mwenzi wako, ima mchumba au mke, magomvi yanakuwa mengi mara kwa mara. Dalili ya 16, hedhi kutokufuata utaratibu wake au kufungika hedhi kabisa au kutoka hedhi kwa mfululizo sana. Dalili ya 17 ni mimba kuharibika, ni mimba kuharibika haribika. Dalili ya 18 ni kutoshika mimba, yani mwanamke kuto kuconceive, kuto kupata mimba. Dalili ya 19 kupungukiwa nguvu za kiume, wakina baba mnara kushindwa kudaka network ipasavyo. Dalili ya 19 kuahidiwa mambo lakini ahadi hazitekelezeki, yani watu wanakuahidi vitu vya thamani, vitu vya mafanikio, lakini hakuna mafanikio, yani ahadi hizo hazitekelezeki. Ukiona mara nyingi unaahidiwa haitekelezeki, hiyo ni dalili kwamba una vifungo vya nguvu za giza. Dalili ya 21 ni mambo kuharibika baada ya kuingia katika mahusiano au kuoa. Yani kuna watu wakiingia kwenye mahusiano na mtu au ukiingia katika ndoa, hata kama mipango yako ilikuwa imefanikiwa mizuri inakwenda vizuri, hapo ndo inakwenda kubomoka na kila kitu kinakwenda kuharibika. Hiyo ni dalili mbaya. Wewe unahitaji msaada, na ukija kwetu basi inshallah utapata msaada, lakini kubwa ni wewe kujiandaa kuja katika dua hii ambayo ni bure kabisa kwa nyinyi mliopo Dar es Salaam au mnaoweza kufika Dar es Salaam katika utaratibu nitakao ueleza. Dalili ya 22 ni kuto kusikia ladha au hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya 23 ni mimba kupotea tumboni. Yaani mtu anahisi ana mimba, anakwenda anapima mara ya kwanza urine test ile pregnancy ile tunaita UPT, anatesti mimba ipo. Alafu baada ya muda mimba hakuna, akienda kupima ultrasound anaambiwa ana kauvimbe tu, mimba ilipotea, haijulikani ilikwenda wapi. Ukiona mimba inapotelea tumboni, hiyo ni katika dalili ya kuwa una miguso ya shetani ya majini wachafu. Dalili ya 24, mwili kusisimka mara kwa mara. Dalili ya 25, kuota unakula vyakula au unakula nyama. Dalili ya 26, vitu kutembea mwilini kama vichezo au kuhisi kama sisimizi wanakutambaa na kadhalika. Hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 27 ni kupata kizunguzungu. Hauna tatizo, yani huna upungufu wa damu, huna tatizo, lakini unapata kizunguzungu. Dalili ya 28 ni kupiga miayo mara kwa mara. Dalili ya 29 ni tumboni kucheza kama una mtoto. Kuna baadhi ya wanawake anacheza tumboni kama ana mimba, ana dalili zote za mimba na tumbo linacheza, lakini hana mtoto yoyote. Hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 30 ni kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya 31, ndoto ya kuwa katika jangwa. Dalili ya 32, kuto kujisikia kuongea na watu na mara nyingine kupenda kukaa peke yako. Dalili ya 33, Kuhisi kama unakufa au kuhisi unakaribia kufa, kuwa na hofu ya kufa. Hizo ni katika dalili zinazothibitisha kwamba wewe umeguswa na nguvu za giza, ima umesibiwa na uchawi au na tatizo la majini wachafu, wameshakuvisha alama, wameshakufunga, wameshakuvisha uchawi katika mwili wako. Dalili ya 34, kupata usingizi unaposomewa maandiko matakatifu au ukiwa katika ibada au unasikiliza hutuba au uko kanisani katika misa, wewe badala kusikiliza unapata usingizi, misa inaendelea. Dalili ya 35, biashara kuharibika bila sababu. Dalili ya 36, pesa kutokukaa mkononi. Dalili ya 37, kupotelewa na vitu vya thamani. Dalili ya 38, kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili ya 39, kufungika kizazi au yani kufunga kizazi au kukoma damu ya hedhi kabla ya muda wa hedhi kufika. Yani hujafika kiwango cha menopause, umri uko chini ya muda wa menopause, chini ya miaka 50, lakini damu ya hedhi inakatika kabla ya muda wake. Hiyo ni dalili kwamba wewe una jini mchafu mwilini. Dalili ya 40 ni kuota unatumbukia au umetumbukia shimoni, uko ndani ya shimo au unatumbukia ndani ya shimo. Dalili ya 41 ni ndoto ya kuwa katika msitu. Dalili ya 42 ni ndoto ya kuwa katika giza nene, yani giza kubwa. Dalili ya 43 ni ndoto ya kugeuka, ni ndoto ya kuanguka au kuteleza, yani unatembea unahisi kama unateleza, unataka kuanguka, au ndoto ya kuwa unaanguka. Ukiona unapata ndoto hii ya kuteleza ama kuanguka, hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 44, dalili ni kuzaa watoto wanakufa, yani unajifungua watoto lakini wanakufa. Dalili ya 45, kuhisi mtu anatembea nyuma yako, yani kuhisi kama mtu yuko nyuma yako. Dalili ya 46, kuhisi baridi au joto ghafla bila ya sababu za msingi. Dalili ya 47, kuhisi kichefuchefu wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa. Dalili ya 48, tumbo kujaa gesi na kupoteza hamu ya chakula. Dalili ya 49, magonjwa ya kubadilika badilika au kuhamahama. Dalili ya 50, kuhisi mtu anakusemesha masikioni mwako, kusikia sauti zinakusemesha masikioni mwako. Dalili ya 51, kusahau ndoto. Dalili ya 52, kuto kuota ndoto kabisa, na hii ni mbaya kwa sababu unakuwa umefungwa. Dalili ya 53, kukata tamaa ya matibabu, yani huwezi kuhisi, unahisi kabisa hakuna mtu anaweza kutibu, yani ulipofika tena we basi unasubiri kufa, unasubiri hatima ya Mungu, hakuna mtu anayekuweza. Kukata tamaa ya matibabu. Dalili ya 54 ni ndoto ya tendo la kufanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Hii ni unakuwa na jini wanamuita popobawa au jini basha. Dalili ya 55, kupandisha majini, unakuwa na hali ya kupandisha majini. Dalili ya 56 ni kuota au kufikiria jambo kisha linakuwa. Dalili ya 57, ndoto ya kusafiri lakini unasafiri kwa shida, ima kwa ndege au kwa basi au kwa miguu au kwa mnyama, lakini safari inakuwa na misukosuko, mara ajali, mara imenasa, mara hivi. Ukiona unaota ndoto hiyo, wewe andika katika safari yako ya maisha una wakati mgumu sana, kwa sababu hiyo sio katika ndoto nzuri kuota unasafiri kwa shida. Dalili ya 58, ndoto ya kuota makaburini. Hii ni dalili kwamba una majini cheketu. Dalili ya 56, ndoto ya kukabwa au kukandamizwa, unashindwa kusema hata kupumua. Dalili ya 59 hiyo. Dalili ya 60, ndoto ya kuwa shuleni, yani unaota uko shule, hiyo ni ndoto mbaya sana. Dalili ya 61, ndoto ya kuwa kijijini kwenu, yani unajihisi uko kijijini kwenu, unaota uko kijijini kwenu, yale maisha ya kijijini kwenu, nyumba za zamani, vibanda vibanda, wewe unajiona wewe sasa, lakini vile vitu vyote unaviona vya zamani. Dalili ya 62, kusahau mara kwa mara. Dalili ya 63, mimba kuharibika mara kwa mara, yani mimba inaharibika mara kwa mara. Dalili ya 64, kukata tamaa ya kuishi na kuhisi kwamba wewe unataka kujiua, yani unakata tamaa, nafsi yako inasema kwa nini usijiue tu? Hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 65, kupanga mipango ya maisha kisha haifanikiwi. Dalili ya 66, kusikia sauti inakuita. Yani kuna ile kusikia watu wanasema masikioni, alafu kuna ile kusikia kabisa mtu anakuita Hawa, yani mpaka unajiu, pengine hata sauti na au Angelina be, nimesikia kama mtu kanita, kumbe hujaitwa na mtu yeyote, ni majini wanakuita wachafu, Wanakuita katika mambo mabaya, wanatumika katika kazi za kichawi. Dalili ya 67 ni pamoja na kuhisi woga mara kwa mara. Dalili hizi 67 nilizozitaja, hizi ni ishara kwamba wewe unayenitazama, ndugu yako aliye na dalili hizi, hata kama ni 3, 2, 4, huyo ana tatizo. Si lazima zije zote, hata kama zitakuja 2, 3, 1, 4, huyo mtu ana matatizo, anahitaji msaada. Na sisi katika uzoefu tulionao, 99% wanaokuja kutibiwa hapa, hata kama anakuja na magonjwa ya kibiolojia, tukimkabidhi karatasi hii, tukimwambia atiki, anajikuta magonjwa ya nguvu za giza ni mengi zaidi, yanayomsumbua kwa nguvu za giza ni mengi zaidi kuliko lile lililomleta. Hivyo tunamwambia wewe, haya magonjwa ya kibiolojia sababu ya msingi ni haya nguvu za giza. Nini cha kufanya? Tuondoe kwanza nguvu za giza. Huenda haya magonjwa ya kibiolojia yanadisapia yenyewe, kwa sababu kuna watu unaweza kuta ana uvimbe tumboni, lakini uvimbe wa shetani ambao akitibiwa tule jini akiondoka uvimbe haupo tena. Ndio maana tukaamua kuleta dua hii, dua maalum, dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua vifungo vinavyosababishwa na nguvu za giza za majini wachafu vilivyokufunga katika mlango wa biashara, vilivyokufunga katika mlango wa afya, vilivyokufunga katika mlango wa ndoa, vilivyokufunga katika mlango wa kazi, vilivyokufunga katika mlango wa kilimo, vilivyokufunga katika mlango wa ufugaji, vilivyokufunga katika maisha yako kwa ujumla. Tunakwenda kuvibomoa na kuvifunga, na baada ya hapo tunakurudishia nguvu ya mafanikio, tunakurejeshea nguvu ya mafanikio. Yani sasa tunakwenda kumwambia Mungu ile power aliyoiumba duniani ya viumbe wanaotoa msaada kukusaidia katika maisha, wewe sasa upate msaada kutoka kwa viumbe usiowaona, upate nguvu ya msaada kutoka kwa viumbe ambao huwatarajii. Yani uwe unapata tu, unalala usiku mara unaota jambo fulani, kesho linatiki kama lilivyo. Unalala usiku unaota kesho unapata kazi, kweli unapata kazi. Unalala usiku kesho unaoteshwa unapata pesa, kweli asubuhi dili zinatiki unapata pesa. Unaota unashika ujauzito, kweli baada ya mwezi unaona mjamzito kweli. Unaota unakuja kuletewa kitu cha thamani, mara siku mbili unasikia umefunga ndoa. Hiki ndicho tunachokwenda kuisaidia jamii, na jambo hili kwa tarehe nitakazozitaja litafanyika bure. Siku 10 za kufungua vifungo vya nguvu za giza za majini wachafu na kukupa nguvu ya mafanikio katika maisha yako. Litafanyika uwanja wa shule ya msingi Kibada iliyopo Kigamboni kuanzia tarehe 21 mwezi wa 6 hadi tarehe 30 mwezi wa 6, saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Hakuna kiingilio. Unachotakiwa kuja nacho, nisikilize vizuri, unachotakiwa kuja nacho ni chupa ya maji safi. Ni chupa ya maji safi, ndani yake iwe na maji safi. Hicho kitu usisahau, tafadhali usisahau, kwa sababu kila mtu ana shida yake na tunataka tufanye dua tukuonyeshe shida yako. Kwa nini unakuja na chupa ya maji safi? Hii karatasi itakuwepo, itasomwa. Watu watapewa hii karatasi, kila mtu atatiki, na itatolewa bure hizi. Kila mtu atatiki yanayomsibu. Lakini yale maji utakayokuja nayo, sisi tutaendesha dua, itakuwa na vituo 7. Alafu katika lile dua tutakayoifanya, vile vituo 7 utakavyokuwa unatiania, kikifika kituo cha 4, yani cha kwanza kikisha, cha pili kikisha, cha tatu kikisha, kikifika kituo cha 4, kila mmoja ataambiwa ayatazame maji yake yaliyomo ndani ya chupa. Hapo ndipo utakapokwenda kuona maajabu. Utakwenda kuona uadui unaokusibu na utakwenda kumuona adui anayekusibu kwa macho yako, sio story. Yani kuna watu wanaweza kusema hii kanyanga. Sasa hili nalisema kwenye vyombo vya habari, njoo uone. Yani namaanisha Na nasema ninachokijua na confidence katika hiki. Tumefanya maeneo mengi na vimetoa majibu kweli kweli. Yaani yale maji utakayokuja nayo kutoka nyumbani mwenyewe, hatukupi sisi maji yetu utasema tumeatia mazingaombwe, hatukupi sisi maji yetu utasema tumeatia maajabu. Wewe chukua ya kwako, dua itapigwa, aya za Qur'ani zitasomwa. Tena dua inayopigwa ni aya za Qur'ani, sura za Qur'ani. Zikimalizika kwenye kituo, ikifika utaambiwa kila mmoja tazama chupa yako, utaiweka sentimeta 60, umbali wa futi 2 kutoka mbele ya macho yako. Alafu utaangalia pale, kuna watu wataona nyoka, kuna watu wataona simba, kuna watu wataona watu, kuna watu wataona kaburi, kuna yani kila mtu ataona chake na atashuhudia kwa mdomo. Tutatoa maiki, kila mtu aseme anaona nini. Haya ndiyo maajabu ya kutumia nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kupambana. Ndio maana tukasema dua hii ni fathul jasadi, dua ya kufungua, lakini inakwenda kufungua vifungo vinavyosababishwa na nguvu za giza zinazotengenezwa, kuandaliwa na kuletwa na mashaitani wa kijini, majini wachafu ambao wewe wameharibu maisha yako. Sasa kama una maisha magumu, kama huna kazi, kama biashara haiendi, kama kitu gani hakiko sawa, huu ndio msaada wako na hizi ndio tarehe za kufunguliwa mambo yako. Ukizikosa siku hizi 10 imekula kwako. Lakini ubora wa haya ni kuwepo siku ya kwanza, kwa sababu ndiyo dua pekee itafanyika ya kuona maji. Baada ya hapo dua zote zitakazofuata zitakuwa za kutibu matatizo tutakayoyaona. Sasa ukiikosa siku ya kwanza, maana yake utakuwa unatibu kisichojulikana. Ni bora uwepo siku ya kwanza tarehe 21 siku ya Ijumaa, ili na wewe ujue unasumbuliwa na nini, upate karatasi hii bure na ufanikiwe kuwa na maji yako, umuone adui yako, ukione kinachokusibu kwenye maji yale, alafu tufungue katika zile siku 9 zilizobaki. Kila siku tutawaambia leo tunafungua nini, dua yake ikoje, na wewe ufanikiwe biidhnillahi karim. Huo ndio utaratibu tunakwenda kuufanya tarehe 21 hadi tarehe 30 katika eneo la Kibada, shule ya msingi Kibada. Eneo hilo linaenda kufanyika hili jambo ni tarehe 30, amini tunakwenda kufanya dua hii tarehe 21 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, shule ya msingi Kibada, tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, shule ya msingi Kibada, kuanzia 8 kamili mchana hadi majira ya saa 12 jioni. Kama kweli wewe umechoka maisha magumu, kama kweli wewe umechoka kuishi bila ya ndoa, kama kweli wewe umechoka kuishi bila kuwa na mtoto, kama kweli wewe unaona biashara yako imekuchosha isiokuwa na mafanikio, kama kweli wewe umechoka kuishi bila kazi, hapa ndiyo mahala pa kufungua. Tunakwenda kuonyesha maajabu kwa mara ya kwanza, nguvu ya Qur'ani inavyoweza kuvunja kila kitu na kukupa maisha mapya na kukuletea mabadiliko mapya katika maisha biidhnillahi karim. Inshallah taala, wale wote watakaopenda wanaweza kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo. Hizi namba, kama una jambo la private unataka kuwasiliana na mimi ili uweze kutatua changamoto yako private, maana wengine wanataka mambo ya private. Namba za simu za kunipigia ni 0710 800 400, 0710 800 400. Kwa wale wanaoanza na nje ya nchi, ukiwa nje ya Tanzania utaanza na alama ya kujumlisha 255, alafu utaweka 7 10 800 400 plus 255, alafu 710, alafu inakuja 800 400. Ukipiga hizo namba zitakupa maelekezo, unanipigia mwenyewe Dr. Sule. Lakini tafadhali usiutumie muda wangu vibaya, nipigie una jambo la msingi la kuzungumza, kwa sababu muda ni mchache wa kusikiliza simu. Sasa jitahidi kuwa na mambo ya msingi. Mama mwingine akupigia simu anataka nusu saa kusalimia tu. Ndugu zangu, ukishakuwa na nafasi fulani ya majukumu huwezi kukaa kwenye simu wala huwezi kuchati. Na naomba pia usitume message, muda wa kuchati sina. Kwa siku napokea simu mpaka 300 200. Nikisema ni chati nitakakuta nzima mimi naandika tu. Muda huo hauwezekani. Angalau nenda WhatsApp, tuma voice nitaijibu. Acha kuchati, muda wa kuchati mimi ndugu yako sina. Utanitia kwenye dhambi isokuwa na sababu. Utaniona kiburi, sikuthamini, kumbe nitakuwa nashindana na muda kutokana na majukumu nilionayo ya kusaidia jamii wanaohitaji msaada wetu. Ni matumaini yangu Wale wote ambao watasikia tangazo hili watakuwa mabalozi kwa wengine na watajiandaa kutoka mikoa mbalimbali, kutoka maeneo mbalimbali. Leo ni tarehe 5 kama sikosei, zimebaki siku za kutosha, karibu siku 20 tunazo au 15 kuelekea kwenye tukio hili. Una uwezo wa kujiandaa kuja katika tukio hili bila ya wasiwasi wowote. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.